Habari za muda huu, wapenzi wa soka, wapenzi wa kandanda. Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba imeshtua kidogo ulimwengu wa Afrika kwamba Simba imepora kiungo kimafia. Simba imerudia masuala yake ya umafia. Userious wa Simba umerudi rasmi. Hii ni baada ya klabu ya Simba kufanyia umafia mahasimu wao, majirani wao Young Africans, baada ya kuingilia kati dili la Yanga na kiungo mmoja. Kiungo huyo ni nani? Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate. Klabu ya Simba imeingilia kati hili dili na kuona kwamba wao ndio wanapaswa kabisa kumpata mchezaji huyo. Wameingilia dili kati na mazungumzo ya pande zote mbili baina ya Yusuf Kagoma na klabu ya Simba yamefikia pazuri mpaka kufanya Kagoma kuikataa Yanga. Na taarifa za ndani kutoka kwa rafiki wa karibu wa Yusuf Kagoma anatuambia kwamba ishu yake ya Kagoma na kwenda Simba imeshakamilika. Ni swala la muda tu kutangazwa. Kwa hiyo mambo ya mikataba, maelewano ya pande zote mbili yako sawa. Tumtegemee Kagoma kuja kuungana na viungo wenzake Mzamiru Yasin, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma kuja kuungana nao kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Na imani upatikanaji wa kiungo wa design hii, kiungo namba 6 asilia, hii itawasaidia sana klabu ya Simba, manake ni sehemu ambako ilikuwa nako ina tatizo la kupwaya, kwa sababu walikuwa wanakosa ile natural namba 6 yenyewe ambayo inaweza kukaba, inanusa hatari. Ni aina moja wapo amempata Yusuf Kagoma. Unaona jinsi gani viongozi wa Simba walivyokuwa na utayari kwa sasa kuelekea msimu ujao. Kwa hivi sasa Kagoma tayari ameitwa kuelekea kwenye timu ya taifa. Ukija kwenye stori ya pili, inasemekana bwana, Tanzania wengi wanatarajia kumuona kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Zambia. Kwa uwezo wake, ubunifu wake na kipaji chake, naamini ataisaidia sana klabu ya Simba kuelekea msimu ujao. Simba imevunja ukimya juu ya kocha mpya anayekuja kutua ndani ya klabu ya Msimbazi. Kocha huyo ni nani? Kocha huyo ana wasifu gani? Basi endelea kutusikiliza hapa Bongo5. Inatajwa klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kumwajiri kocha wa Petro Atletico de Luanda aitwaye kwa jina la Alexandre Santos ambaye ni raia wa Ureno. Kocha Alexandre Santos wa Petro Atletico anajulikana kama mwokozi wa klabu ya Petro de Luanda. Sasa kuelekea msimu mpya utakaoanza Agosti mapema, Simba inatarajia kuwa na kocha huyo kwenye viunga vyake kwa ajili ya mchakato mzima wa kupambania ubingwa pamoja na kupambania kombe la shirikisho. Klabu ya Petro de Luanda imetoa taarifa rasmi juu ya kuondoka kwa kocha huyo kuelekea msimu ujao. Wasifu wa kocha huyo katika kikosi cha Petro de Luanda ni amefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi mara 3 mfululizo huku akichukua na FA mara moja. Inatambulika ni moja ya makocha ambao wameinua sana hii timu ya Petro de Luanda kwenye ligi yao mpaka sasa, na tunaona hata walivyocheza kwenye klabu bingwa, mnaona sifa yake, aina yake ya uchezaji, kila kitu mnaweza mkajionea. Manake na imani wapenzi wengi wa soka waliifuatilia ile timu ya Petro de Luanda baada ya kuondoka hatua ya makundi bila kuruhusu hata goli moja. Hii ni kuweka historia ya kitu walichokifanya, hatua ya makundi bila kuruhusu hata goli moja. Za ndani ya Simba zinasema kwamba kocha Alexandre Santos ni moja ya makocha ambao wanaaminiwa sana na viongozi wa klabu hiyo baada ya kumkosa misimu miwili iliyopita na kuangukia kwa Zoran Maki, ambaye huyo Zoran Maki katika klabu ya Msimbazi hakukaa muda mrefu akatimka. Sasa Simba imeamua iingie miguu yote kwa kocha huyo Alexandre Santos ambaye ni raia wa Ureno. Fundishaji wa mpira wa kocha huyu ni falsafa ambazo Simba nao ndo wanazipenda, ndo mpira ambao wa Simba, soka biriani. Ye ni muumini sana wa pasi fupi fupi, mpira wa kasi ni ambao ndo Simba, ambao Simba iko kwenye ubora wake, ndo tulionaga Simba ikiwa inacheza mpira wa design hiyo. Mfano mzuri tunaweza tukajionea Petro de Luanda katika hatua za makundi klabu bingwa ya Afrika, tuliona aina mpira anaocheza. Mliona timu katika hatua ya makundi haikufanikiwa kuruhusu hata goli moja mpaka inaingia robo finali na ikaenda kutolewa na TP Mazembe. Pamoja na kutolewa na TP Mazembe, lakini mpira mliuona jinsi gani kocha ni muumini wa aina gani ya mpira. Kwamba kwa mimi, kwa maoni yangu, naona kwamba Simba wamepata mtu. Yaani na msimu ujao tutegemee kupata ushindani mkubwa sana. Wasimwangushe tu kwenye kuleta wachezaji wapya.
Wasimwangushe kwenye hilo. Yaani Simba itawaletea furaha mashabiki wake kuelekea msimu ujao. Naona maono ya viongozi mpaka wanakuja kuleta kocha design hiyo, wanarudi kuiangalia falsafa ya Simba, wapi ilipotea, nini kinahitajika. Ni moja aina ya kocha ambaye anahitajika ni kocha atakayetembea na falsafa zao.